لبيك ثار الله، نحن مبرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف خير خلق الله محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن أسس بنيانه على تقوى الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم. وروي أن علي بن أبي طالب أنه قال: داؤك فيك وما تشعر ودواؤك منك وما تبصر. صدق الله العلي العظيم وصدق إمامنا الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemfanya mwanadamu ni kitu cha muhimu na ni kitu bora kuliko kiumbe chochote kile. Ikapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, walaqad karramna bani adam fil barri wal bahr, kwa hakika tumemfadhilisha au tumemkirimu mwana wa Adamu nchi kavu na baharini, na tukamfanya akawa ni bora kuliko kiumbe kingine chochote kile katika ardhi. Mwanadamu ni khalifa wa Mwenyezi Mungu tangu kuumbwa kwake. Jina au laqab ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia au alimpa kiumbe wa kwanza, nabii wa mwanzo kabisa, Nabiullahi Adam, aliwaambia malaika wake baada ya kuwakusanya, akawaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwa hakika mimi nataka kuweka katika ardhi kiongozi, mtu ambaye atakuwa msimamizi, atakuwa ni msemaji, atakuwa anasimamia kila kitu kizuri ambacho nakihitajia. Mwanzo wa mwanadamu Mungu amempa sifa nzuri ya khalifa, kiongozi, alqaid. Sisi sote ni viongozi, sisi sote ni wasimamizi wa vile ambavyo havina sifa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevipa viumbe vingine. Tuko tofauti na hatulingani na kiumbe kingine chochote kile. Kuna baadhi ya viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba ni khasatan, vinajitegemea, haviwezi kutoa msaada kwa kitu kingine. Lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba ni amun, anaweza kutegemea na kutegemewa na mwingine yoyote yule. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akampa laqab au jina la khalifatun, kiongozi. Tukisoma katika riwayat na Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malaika amewapa kazi maalum. Kila malaika na kazi yake toka ameumbwa mpaka siku ya Kiyama, kazi zao hazibadiliki. Mfano Jibrail alayhi salam, yeye shughuli yake na kazi yake kubwa Mwenyezi Mungu alimpa ni kuleta wahai kwa mitume wake. Kazi yake ni kuleta taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuwaletea mitume wake. Israil kazi yake toka Mwenyezi Mungu alipomuumba alimwambia, kazi yako wewe ni qabdhul arwah, ni kuchukua roho za hawa waja wangu. Hiyo ni kazi yake ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Ndiyo maana Mtume katika safari yake ya Miraj, safari ya muujiza, Kuanzia Makka mpaka Masjid al-Aqsa, kutoka Aqsa mpaka mbingu ya saba, Mtume aliona maajabu mengi na alikutana na vitu vingi mno. Lakini katika kila mbingu alikuwa akienda, anamkuta mara malaika fulani anasema subhanallah au subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Anamuuliza Jibrail, yule mwenyeji wake katika ile safari, huyu malaika toka ameumbwa mpaka alipo hapa shughuli yake ni hii tu? Jibrail anamwambia Mwenyezi Mungu na amemuumba maumbile yake, atakuwa hivyo mpaka siku ya Kiyama. Anafika tena katika mbingu nyingine, anakuta malaika upande mmoja ni moto na mwingine ni maji au barafu. Anamuuliza Jibrail, haya ndo maumbile yake, habadiliki? Jibrail anamwambia naam, Mungu ndo amemuumba namna hii, Mungu ndo amemuweka katika hali hii mpaka siku ya Kiyama, hawezi kubadilika. Lakini al-insanu yataghayyar, mwanadamu anabadilika. Ndiyo maana maulama wetu wa mambo ya nafsi na wanafalsafa wanasema ya kwamba al-insanu yuathiru wa yuathar, mwanadamu anaathiri mtu na yeye pia anaathiriwa. Ukikaa na mtu ambaye ana tabia fulani, na yeye atakuambukiza au atakupa ile tabia. Na yule ambaye unafanya naye muashara, unafanya naye muamalati kila siku, lazima atakupa tabia yake. Ukitembea na mtu ambaye anarudia neno fulani lizuri, na wewe atakuathiri, utakuwa kama yeye. Ndio ule msemo wa Kiswahili unasema, atakayetembea na muuza marashi na yeye atanukia marashi. Kwa hivyo mwanadamu ni kitu cha kubadilika. Mbali na kitu cha kubadilika, mwanadamu ni khalifatullah, ni kiongozi wa Mwenyezi Mungu aliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Mungu amempa sifa ya namna hiyo. Katika Suratu Tauba aya ya 109, Mwenyezi Mungu anasema, afaman assasa bunyanahu ala taqwallahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bi fi nari jahannam. Mwenyezi Mungu anasema, je, au yule ambaye amejenga msingi wa jengo lake kwa kumcha Mwenyezi Mungu au kwa mienendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi za Mwenyezi Mungu ni bora au yule ambaye aliyejenga jengo lake ala shafa jurfin harin, aliyojenga jengo lake pembezoni mwa mlima kiasi linaweza kudumbukia au kupotea au kudondoka muda wote ule. Fanhara bihi fi nari jahannama, lile jengo likawa halina muda, linaweza kudondoka au likadondoka muda wote ule. Je, kati ya hawa ni yupi ambaye ni bora? Mufassirina wetu katika Qur'ani wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu akizungumza au akiongelea mjengo wowote ule katika Qur'an, mara nyingi anaashiria au anatufundisha ya kwamba sio jengo la matofali na zege ngumu na nondo, la sio jengo lililojengwa na mawe magumu kiasi litaishi miaka mingi mno, la. Mwenyezi Mungu anapozungumzia albinaun fil Qur'an, anakusudia mjengo wa mtu, vile mtu ulivyo, yale mambo yako unayoyafanya ya kila siku, Mwenyezi Mungu anazungumza. Na Qur'ani nzima Mwenyezi Mungu anazungumzia roho ya mtu na viungo vyake. Tukisoma katika dua Kumail, wasia mrefu ambaye Imam Ali alimpa sahaba wake Kumail ibn Ziyad, alikuwa anamwambia ya Rabbi kawi ala khidmatika jawarih, ewe Mwenyezi Mungu, fanya viungo vyangu viwe imara, fanya viungo vyangu visichoke kukuabudu au kusimama mbele yako wakati nafanya ibada. Washdudu ala alazimati jawanih, nafanya miamala yangu na wewe wakati na kuabudu, wakati nafanya ibadat, niwe imara na wala nsiwe dhaifu. Nikisimama kwenye swala nikisema Allahu Akbar, ile himma na ishki na mapenzi yangu yawe ni ya hali ya juu mno kwako Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'an nzima na riwaya nyingi, mjengo inakusudia maumbile ya mtu ya ndani na ya nje, ule muamala wako unaotendeana na watu, kazi zako unazofanya na watu, Viungo vyako vinavyotaharak ili kufanya swala au kufanya saum, vyote viwili vina umuhimu. Lakini katika mjengo wa mwanadamu ambao una maana sana ni ule mjengo wa ndani. Ule mjengo wa ndani ndo unawakilisha wewe ni mtu wa sampuli gani. Tunaweza kukuona umependeza au una shekli yoyote ile ya maumbile, lakini maumbile yako ya nje hayatuhusu sana. Kinachotuhusu au kinachomuhusu Mwenyezi Mungu kwako wewe, kiasi ukamathil au ukaigiza ile sifa Mwenyezi Mungu aliyokupa ya khalifatullah, ni vile vitendo vyako na watu, ni ule muamala wako na watu waliokuzunguka. Hicho ndo kitu cha muhimu. Mwanadamu aliletwa na Mwenyezi Mungu, tulishawahi kusema ni kitu ambacho hakina makosa yoyote yale, ni kitu ambacho hakina doa. Umekuja ni kama karatasi ambayo haina doa lolote. Zile kashfu darajati zao kwenye karatasi yako ni A au ni maksi za juu mno, lakini baada tu ya kuja duniani Mwenyezi Mungu alikupa tahadhari, na tahadhari yenyewe ni ile ambaye aliwaambia malaika wake, inni jailun fil ardhi khalifa, mimi nataka kuweka katika ardhi kiongozi. Malaika wakawaambia Mwenyezi Mungu, unataka kuweka kiongozi au unataka kuweka kitu katika ardhi ambacho kitaleta ufisadi na kumwaga damu? Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninafahamu ambayo nyinyi hamna ujuzi nayo. Kwenye majibizano ya Mwenyezi Mungu na malaika palikuwepo Ibilisi, alikataa kumsujudia Adam. Ile sharafu ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Adamu ya khalifa, Ibilisi akasema la, mimi siwezi kusujudia mtu mwenye sifa fulani. Mungu akawaambia, teremkeni katika ardhi, baadhi yenu mtakuwa maadui baadhi. Ibilisi ni adui yetu, hawezi kubadilika toka zama zile ila yaumil qiyama, na mwanadamu anaweza kubadilika kupitia huyo Ibilisi. Nafsi ya mwanadamu inabadilika, nafsi ya mwanadamu inatoka sehemu moja kwenda nyingine. Ndo maana maulamaa hasa maimamu wetu waligawanya nafsi katika vipengele vingi mno. Wengine wakasema zina sampuli 6, wengine 10, wengine 3. Lakini kwenye Qur'an tukisoma, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatun mardhiya, ewe nafsi ambayo umeridhiwa, rudi kwa Mwenyezi Mungu ukiwa radhi na Mwenyezi Mungu. Na pia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an kupitia ulimi wa Nabiullah Yusuf, inni la ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu, kwa hakika mimi siitakasi nafsi yangu, mimi siitukuzi nafsi yangu, kwa sababu nafsi ni yenye kuamrisha maovu, yenye kuleta mambo ambayo yasiyofaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu sharafu ya sampuli hiyo. Maulama wa mambo ya elimu ambayo isiyokuwa ya dini, hasa wanafalsafa wa kimagharibi, wanasema ya kwamba nafsul insanu ala thalathatin, nafsi ya mwanadamu imegawanyika katika mambo makuu matatu au iko katika vipengele vitatu. Wanasema an-nafsu amilatun wan-nafsu ghadhabiyatun wan-nafsu shahwaniya. Tusikilizane vizuri tuone Qur'ani inasema nini na maimamu wetu wanasema namna gani. An-nafsu amilatun, wanasema ya kwamba ni ile nafsi ambayo inaweza kutenda mambo. Hawajasema ni mambo ya namna gani, liwe zuri au baya, wenyewe wanasema ni nafsi imetenda. Kwa hivyo nafsi haina dhima wala haina makosa, kwa sababu imempa mwanadamu msukumo wa kufanya kitu fulani. Kwa hivyo mwanadamu akisema uongo, mwanadamu akifanya dhulma yoyote, wenyewe wanasema imetokana na hiyo hiyo nafsi. Kwa hivyo nafsi haina makosa. Pia wakasema an-nafsu ghadhabiyatun, lakini pia mwanadamu ana nafsi au ana hali ya kukasirika kwenye hiyo hiyo nafsi yake. Kwa hivyo kuna saa mwanadamu anaghadhibika, anamuua mtu mwingine. Kuna saa mwanadamu anachukia, anamdhulumu mwingine. Kuna saa mwanadamu anaweza kuishi siku nyingi kwa kumkasirikia mtu fulani. Hiyo pia ni miongoni mwa mgawanyiko wa nafsi. Pia wakasema kuna an-nafsu ash-shahwania, Kuna nafsi ambayo kazi yake ni matamanio tu, permanent, kwa sababu ya matamanio. Ukiona gari fulani unasema ili nataka liwe langu, hiyo ni mjengo au ni sampuli ya nafsi. Ukimuona mtu fulani anamiliki kitu fulani unakitamani, hiyo ni hali ya nafsi ambayo mwanadamu anayo. Wakakusanya nafsi ya mwanadamu katika sampuli hizi tatu, lakini wakaenda wakasema ya kwamba nafsi hizi tatu za mwanadamu ziko chini ya uangalizi ya akili ya mtu. Wakapiga mfano wakasema ya kwamba nafsi ya mwanadamu ni kama vile anakokota farasi watatu wenye kamba moja. Yule mtu mwenye akili akivuta yule farasi wake atakimbia vile anavyotaka, na akimwachia atatembea vile anavyotaka. Kwa hivyo mwanadamu anaweza akaicontrol au akaiforce nafsi yake vile anavyotaka katika hizi sehemu kuu tatu. Ukitaka uwe mwizi utakuwa mwizi na ina sehemu yake. Ukitaka uwe ni mtu wa kuua watu utakuwa namna hiyo. Ukitaka uishi maisha yako yote ni ya kutamani kitu fulani utakuwa namna hiyo. Ndio maana wale watu waliosoma fikra za hawa watu, unakuta mtu akiudhiwa anasema solution yangu ni kunywa waini takriban wiki au wiki mbili ili mawazo yanitoke. Kwa hivyo amekuwa na tabia fulani katika hizi nafsi, nafsi ya kutamani au nafsi ya kutenda, tunaweza kusema namna hiyo. Hawa wana falsafa wa kimagharibi, Imamu Ali alayhi salamu aliwajibu zama nyingi mno. Kumail bin Ziyad radhiyallahu ta'ala anhu siku moja alitoka na Imamu Ali kwenda jangwani, walitoka wawili peke yao. Kumaili anasema saaltu Ali ibn Abi Talib dhata yaum kharajna, nilimuuliza Imamu Ali siku ile tumetoka katika jangwa, ya maulaya ya Ali ibn Abi Talib uridu an tuarifani nafsi, nataka unielezee nafsi yangu ipo katika sehemu gani, nipe wasifu wa hii nafsi yangu ambayo nimeibeba. Faqala Ali alayhi salam, tusikilizane vizuri. Imamu Ali akamwambia Kumail ibn Ziyad, wa ayul anfusi turidu an uarifak. Imamu Ali akatumia wingi. Kumail bin Ziyad amemwambia Imamu Ali, nataka uniarifishe nafsi yangu iko namna gani. Imamu Ali akamwambia, ya Kumail, wa ayul anfus turidu an uarifak, unataka nikuarifishe nafsi zipi? Yeye amemwambia nafsi moja. Imamu Ali akamwambia nikufahamishe nafsi zipi? Kumaili anasema faqultu ya maulaya hal hiya illa nafsun wahidatun, kwani si iko nafsi moja tu? Imamu Ali akamwambia kalla ya Kumail, sivyo hivyo, mwanadamu hana nafsi moja. Ya Kumail, innama hiya arbaun, mwanadamu au ziko nafsi za namna nne. Na Imamu Ali mara nyingi alikuwa anaulizwa masala, alikuwa ajibu swala lile moja aliloulizwa, alikuwa anazidisha. Alikuwa mtu akija akimuuliza, ya Ali ibn Abi Talib, uridu an as'alaka arba'atun masail, nataka kukuuliza masala nne. Imamu Ali anamwambia is'al wa in kana 40 mas'ala, uliza hata kama ni masala zaidi ya 40. Kwa hivyo alikuwa anawapa watu nyongeza katika vile wanavyoviuliza. Akamwambia innaha arbaun, nafsi ya mwanadamu ziko namna nne. Akamwambia annamiyatun, kuna nafsi ya mwanadamu ambayo inaitwa annamia annabatia, na nafsi ya pili ya mwanadamu alhisiya walhayawaniya wannatiqatun alqudsiya walkulliyatun alilahiyya. Imamu Ali akamwambia Kumail, nafsi ya mwanadamu kuna ambayo inaitwa annamia annabatia, na tutazielezea kwa kifupi. Kuna nafsi ya mwanadamu ambayo inaitwa annamia, na katika nafsi zote hizi kila nafsi ina sifa zake takribani tano. Imamu Ali akamwambia ya Kumail, walikulli wahidatin min hadhihi khamsu qiwa, katika kila nafsi hizi nne nilizokutajia kila moja ina nguvu yake, kila moja ina wasifu wake, kila moja ina mtiririko au ina silabasi ya mfumo wa maisha yake. Imamu Ali akamshereheshea Kumaili akamwambia annamiyatun, nafsi ambayo inaitwa annamia, akamwambia jadhibatun, Ni ile nafsi ambayo inavutika au inavuta baadhi ya mambo mengi mno. Wa masikatun wadafia, ni ile ambayo inakuwa king'ang'anizi, inataka kumiliki kitu fulani. Na wote tunakuwaga na hali za sampuli hii. Umeona simu fulani mtu anayo ni nzuri, ukaitamani, unapambana mpaka na wewe unakuwa nayo. Tatamasak, unashikamana na ile tabia ambayo imekuvaa baada ya kuona kitu fulani. Umemuona mtu amenunua au amebadilisha gari fulani, unasema la, hili la kwangu si chochote, si lolote kwa gari fulani niliyoiona. Unauza, unapambana mpaka unapata kama lile. Annamiyatun masikatun, nafsi ambayo inataka kukua, inataka kuondoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa hivyo inashikamana na tabia fulani mpaka inafanikiwa. Wadafiatun wa murabbiyatun, lakini nafsi pia ina tabia ya kujenga au kusaitar kile kitu ambacho inamiliki. Yaani ukiwa na 50,000 au 10,000 hautaki kumpa mwingine, unasema nikimpa 1000 nitabaki na 9,000, nikimpa mbinu fulani akafanikiwa atakuwa kama mimi. Kwa hivyo unaficha, unazuia, hautaki kumpa mwenzako mbinu, na hiyo ni tabia ambayo sio nzuri katika mambo ya nafsi. Imamu Ali akamwambia Kumail, ya Kumail, walaha khasiyatan, lakini hii nafsi pia ina vitabia viwili katika maisha yake. An-nuksanu wa ziyadatun, huwa ina mambo ya kutaka kupunguza na pia inataka kuongeza nyongeza, kama tulivyosema, wahiya ashbau bil hayawanat, na hii ni tabia ya mambo ya wanyama. Tukiangalia baadhi ya television, tukiangalia baadhi ya maisha ya wanyama porini, ukimuona simba akiwa na njaa au mnyama yoyote ambaye ni mla nyama, akishashambulia yule anayetaka kumla, akishashiba anakaa pembeni na yule mzoga yuko pembenzoni mwake. Lakini akija mwingine akitaka kumchukua yule mzoga na ameshiba, yule mnyama au simba anakuwa haridhiki, anasema kwa nini fulani achukue na mimi niko hapa? Kwa hiyo ni nafsi ya ubinafsi, ni tabia ambayo sio nzuri katika malezi au katika tarbiyatu an-nufus. Imamu Ali akaiponda nafsi hiyo akamwambia Kumail, wa hadha ashbahu bil hayawanat, na hii nafsi ni mbaya, ni tabia ya wanyama. Imamu Ali alayhi salam akamwambia Kumail, walhisiyatun alhayawania, mwanadamu pia ana sura au ana nafsi ya sampuli hii, ana nafsi ambayo sam'un wa basarun wa shamun wa dhauqun wa lams. Mwanadamu pia ana nafsi ambayo yeye ni mtu wa kukaa kusikiliza fikra za watu, na pia ni mtu wa kutazama tu, hataki kuzungumza. Wa dhauqun wa lams, na ni mtu ambaye anapenda ladha ya baadhi ya vitu. Ndio maana tunaweza tukakaa kwenye vikao vya watu wengi sana, watu wote wakaongea, lakini wewe hujachangia chochote mpaka mwanzo wa nini, mwisho, mwanzo mpaka mwisho wa kikao. Imamu Ali anasema hii ni nafsi ambayo ina tabia ya kusikiliza mambo, haitaki kuzungumza chochote, na ni ambayo inaweza kuangalia chochote kinatendeka, lakini yeye ametulia tu. Wa dhauqun wa lams, na ni nafsi ambayo inapenda kupitia au kugusa baadhi ya vitu, lakini haizungumzi, yenyewe ni kutizama tu. Walaha khasiyatani ya Kumail, lakini pia hii nafsi ina tabia za sampuli mbili, ashahwatun walghadhab. Hii nafsi japo imetulia izungumzi, lakini ni bingwa matamanio na ni bingwa kukasirika mara kwa mara. Ndio maana wanafalsafa, watu wa mambo ya kinafsi wanasema, wa kimagharibi, lakini wanasema watu wengi ambao ni wakimya, wazungumzi zungumzi mambo, ni watu ambao wanaweza kuzusha hatari kubwa mno katika jamii. Ni tofauti na yule mtu ambaye anazungumza mambo mengi ambayo yamempata, yamemsibu. Na Said Musawi Allari katika kitabu chake cha matatizo ya mambo ya kinafsi anasema, ameandika anasema, watu wengi ambao ni wakimya na wanapenda kujitenga, hawataki kuingiliana na mtu yoyote. Hawa watu wa sampulini, watu ambao wanaugua dhana mbaya. Yaani ukimuona mtu mkikutana naye anakukwepa. Ukimwambia twende sehemu fulani tukanywe chai tufanye na hivi, yeye hataki, analeta sababu za kona kona. Huyu mtu ni mtu ambaye ana maradhi ya dhana mbaya na ni kitu kibaya katika roho ya mtu. Ukiona yeyote anakukwepa kwenye maisha ya kawaida kila siku, Ni mtu ambaye anahitajia tiba ya kuondolewa kwenye ile duara lilopo. Ni dhana au ni maradhi ambayo si mazuri. Imamu Ali akamwambia Kumail, hii nafsi ina tabia namna mbili, ashahwa wal ghadab, wa huwa fil qalb au makanuha fil qalb wa huwa ashbahu bi nafsi sibaa. Huyu mtu wa sampuli hii ana tabia ya wale wanyama ambao ni wa kuwinda, wale wanyama wakali. Kwa mfano sasa hivi tuseme simba, yaani wale wanyama wote ambao wakali unawajua, huyu mtu ndo anaingia katika grupu la watu wa sampuli hiyo. Imamu Ali akamwambia Kumail, na nafsi nyingine akasema an-natiqatu al-qudsiya, kuna nafsi ambayo inaitwa an-natiqa al-qudsiya, nafsi yenye kutamka, yenye kuzungumza, ambayo ni tukufu kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema. Wa fikrun wa dhikrun wa ilmun wa hilmun wa nahatun wa laysa laha albughdhun wa hiya ashbahu bin nufusi almalakutiya wa laha khasiyatan annazahatun wal hikma. Nafsi ambayo ni ya mwisho kabisa, Imamu Ali akamwambia Kumail, ni ile nafsi ya inayozungumza, inayosema, inayotenda, ambayo ni tukufu. Fikrun, inayo fikra nyingi nzuri. Wa dhikrun, na huwa inataja mambo mengi mazuri ya kimungu. Wa ilmun, na ni nafsi ambayo ina elimu na maarifa. Wa hilmun, na pia ni nafsi ambayo ina upole. Wa nahatun, na ni nafsi ambayo inapenda kuchukua kitu fulani kiovu ikakileta katika uzuri. Walaisa laha albu'th, haina mambo ambayo ni maovu maovu. Wa hiya ashbahu bin nufusi almalakia, na ni nafsi ambayo imefanana au imebeba tabia ya kimalaika. Walaha khasiyatan, pia ina mwenendo au ina mfumo wa namna mbili, annazahatun walhikma, ina mambo ya kiutukufu na ina mambo ya kihekima. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bis sabr. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf khayli khalqillahi Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin. Tunaishi kwenye zama za fujo, tunaishi kwenye zama za migongano, tunaishi katika zama ambazo lau mwanadamu yeyote yule hatokuwa makini na roho yake na nafsi yake na hatofata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na maimamu wetu, basi atafika katika kisimamo cha siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa ni mtu mwenye kulalamika na mtu mwenye kurushiana kesi na Al-Lainul Kabir Ibilisi alayhi laana. Tuko katika dunia ya mapambano ya roho zetu, tupo katika maisha ya mzozano baina yetu na baina ya roho zetu, na misukosuko na migongano katika jamii basi imetokana na nafsi zetu. Chochote ambacho tunakiona si kizuri, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, ma aswabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum, hakuna msiba na majanga yoyote mnayapata katika maisha yenu isipokuwa ni nyinyi wenyewe mmesababisha kwa nafsi zenu, mmechuma kwa mikono yenu. Tupo katika zama ambazo lau hatuna umakini wa kuamiliana na watu wote, tutatoka katika ile nchi ya Imam Jafar Sadiq, tutatoka katika ile dola ya Sayyiduna Ali bin Abi Talib, tutatoka katika maelekezo ya Ali bin Musa Ridha, tutatoka kwenye maelekezo ya Fatima Zahra. Ile dola tutaiacha, tunaingia kwenye dola nyingine ambayo haitotufaa la fi dunia wala fil akhirah, haitotufaa duniani wala akhera. Mwenyezi Mungu kama tulivyosema mwanzo ametufanya sisi ni watu wa bora.
Sisi tuna maana sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatutakikani tubadilike au tutoke kwenye asili yetu Mwenyezi Mungu aliyotuweka, la. Na watu wa kuwafuatilia, watu wa kuwafanya ni role models wetu ni mitume na maimamu alaihim afdalu salatu wassalam. Mwenyezi Mungu ametupa mifano mingi mno katika Qur'an ya watu waliokuwa wema mwisho wa maisha yao yote wakaondokea au wakafa wakawa ni hawana maana, ili hali mwanzo walikuwa na maana. Wazazi, vijana, wazee, kila mtu katika rika lake lazima asimame ya kwamba yeye ni kiongozi, yeye ni khalifatullah, yeye ni kiongozi wa Mwenyezi Mungu. Tusivae au tusiwe na sifa za wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapigia sifa katika Qur'ani mbaya. Watoto wa Nabiullahi Yaqub, sisi hatupaswi kupigiwa mifano kwao, la. Sisi sio watu wa kupigiwa mifano wa wale wafuasi wa Nabii Nuh, la. Sisi sio watu wa Nabiullahi Saleh, la. Sisi ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi ni wale wafuasi wa Imamu Ali alayhi salam. Sisi ni watu wa Bibi Fatima Zahra. Tuanze na tuondoke kwenye ule ulimwengu wa ufedhuli ambao hauna maana. Tuanze kutengeneza ngazi, kisha baada ya kuitengeneza tuiweke kwenye ule ukuta ambao tunataka tupande kuelekea katika sehemu nzuri. Tuondoke katika madhila ya nafsi zetu, tujitoarishe, tutoke kwenye ulimwengu ambaye usiofaa kabisa. Imamu Ali tumesoma hadithi mwanzo kabisa, anasema da ukafika wama tash'ur. Ni kama Imamu Ali alayhi salamu anatuzungumzisha sisi, anasema ya kwamba wewe mwanadamu, ugonjwa uko na wewe mwenyewe lakini hauhisi. Wadawauka minka wama tubsir, na ponyo liko katika wewe lakini hauoni. Chochote ambacho kinakutokea unakifanya, sio yule mtu anakufanyia wewe, wewe ndio unafanya katika nafsi yako. Ndio Imamu Ali siku moja amepanda kwenye mimbari ya Kufa akasema, ma kadhabtu wa ma kudhibtu yauman, sijawahi kudanganya wala kudanganywa. Maswahaba wakashangaa, mbona tunaona watu wengi wanakudanganya kila siku? Imamu Ali akasema, yeyote anayefanya kitu kinarudi katika nafsi yake, khairan am sharran, kiwa ni cha kheri au cha shari, basi kinarudi kwako. Chochote ambacho unakitenda, ma sawalati laka nafsak, ni kile ambacho nafsi yako imekudanganya. Nabiullahi Yaqub, na tunapata mafunzo mengi kupitia Qur'an na riwaya na mienendo ya maimamu wetu. Kisa ambacho kina mafunzo mengi, kimegawanyika, kinamgusa kila mtu. Uongo, kudanganya, khiana ipo katika suratu Yusuf. Wale vijana wa Yaqub alayhi salamu walimwambia baba yao baada ya kuona kupata husda, na ipo katika hii hadithi ambayo tumeisoma Imamu Ali, mtoto mmoja wa Nabiullahi Yakubu amekuwa ni kipenzi kuliko wote, kisa tunakifahamu. Wakamwambia baba yao ili kutaka kumnyang'anya baba yao kile ambacho wanaona amekiegemea mno. Ni maisha ambayo tunaishi sasa hivi, tujifunze. Wakamwambia baba yao katika Qur'ani ya kwamba tunamuomba Nabiullahi Yusuf tumchukue aende na sisi, yartaa wa yalab wa inna lahu lahafidhun, sisi tutamuhifadhi huko tunakwenda, tutaishi naye vizuri mpaka tutarudi. Nabiullahi Yakubu aliwaambiaje watoto wake? Inni la yahzununi an tadhhabu bi, mimi ninahuzunika mkaondoka naye mkaenda naye mbali. Fayakulahu dhiib, ataliwa au atachukuliwa na mbwa mwitu huko mnakwenda. Wale watoto wa Yakubu wakamhakikishia baba yao, wakamwambia hivi, kwa hakika hatuwezi kufanya hivyo unavyowaza, tutamuhifadhi na tutamweka sehemu au tutacheza naye kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Baada ya muwafaka, watoto wa Yakubu na baba yao walivyoenda kule katika safari yao, walivyorudi hawakurudi na sura waliondoka nayo. Wajau abahum ishaan yabkun, wakaja jioni jioni, giza limeingia wakiwa wanalia.
Wakamwambiaje baba yao? Inna dhahabna nastabiq, sisi tumeenda tukawa tunashindana sisi kwa sisi, tukamwacha Yusuf inda mataina faakalahu dhiib, tukamwacha Yusuf kwenye sehemu yetu ya vitu, akaja akaliwa na mbwa mwitu au bweha. Baba yao akawaambiaje neno la kwanza? Bal sawalat lakum anfusukum, nyinyi mmedanganywa na nafsi zenu. Fasabrun jamil, subra, kutahammal katika matatizo basi ni kuzuri mno. Mwanadamu siku zote ni kitu cha kubadilika badilika, na huku kubadilika kwa mwanadamu dawa yake ni moja tu, tarkul maasiya, ni kuacha maasi na kushikamana na ile katiba ya Mwenyezi Mungu ya siku ile alipoambia malaika, inni jailun fil ardhi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi katika ardhi. Sifa yako, lakabu yako mwanadamu ulipokaa hapo ni wewe ni kiongozi, wewe ni khalifa. Lakini ni wangapi ambao tunatumia uongozi wetu katika kila maisha tunayoishi, nyanja za maisha yetu yote tunatumia nini? Umetumia au umejivika ule ujuzi Mwenyezi Mungu aliyokupa? Katika sisi hapa, iwe ni mwanamke, iwe ni mwanamme, iwe ni kijana, yule unaishi naye katika nyumba moja, ni lini watoto wako wamesikia unafungua unafanya fujo ya maji usiku ukiwa unashika udhu unaswali salatul lail? Mata, ni lini? Mara ngapi yule mtoto ambaye unaishi naye nyumbani kwako amekuona unafungua Mafatihul Jinan, unasoma baadhi ya munajat kwa ukimya na kwa utulivu? Ni lini katika nyumba yako ulisimamisha majlis ya maasumu yoyote, ukakaa na familia yako kawaambia ni hivi na hivi na hivi? Maisha yako ya kila siku unayoyafanya, anta tumathil Ali ibn Abi Talib, unamuigiza Imamu Ali alayhi salam. Imamu Ali alituambia ya kwamba hii nafsi yetu hii, hizi roho zetu ambazo tunaishi nazo hizi zinahitajia kufanyiwa mazoezi, na mimi naifanyia mazoezi nafsi yangu kila siku, kila mara naipa nafsi yangu mazoezi. Lakini mazoezi ya nafsi zetu siku hizi imekuwa ni alkidhib wal khiyana, ni uongo na kufanya hiana. Nafsi zetu mazoezi yake yamekuwa kurushiana fulani na fulani maneno. Kila kitu ambacho tunakifanya imekuwa sio dawa ya nafsi zetu, la, bali imekuwa ni magonjwa na magomvi katika roho zetu, katika matatizo ya tunayoishi katika maisha yetu yote ni matatizo, kugombana, lakini manshau yake, mwanzo wake ni hizi nafsi zetu, ni hizi roho zetu. Na lau tukashikamana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa mnanipenda mimi nifateni. Lakini tumemkata Mtume, tumemwacha Mtume Muhammad, tumemwacha Ali bin Abi Talib alayhim afdal salatu wassalam. Tuepukane na vikundi na kurushiana maneno ya sisi kwa sisi. Sisi tunakusanywa na mimbari ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Sisi tunakusanywa na Qur'ani na maneno ya maimamu. Imamu Ali alayhi salam aliishi katika zama ngumu na za fujo mno, zama za fitna za kurushiana maneno katika uongozi, wivu wa elimu na wivu wa kimali. Imamu Ali siku moja katika wasia wake alipokuwa anatembea na Kumail, ulikuwa ni wasia mrefu mno, akamwambia, ya Kumail, annasu thalathatun, maisha tunayoishi tuko watu wa sampuli tatu. Faalimun rabbaniyun, kuna mtu ni mjuzi kwa mambo ya Mungu, mcha Mungu. Wa mutaallimun ala sabili najatin, wa hamajun ra'ahun atba'u kullu au kulli naikin yamiluna ma kulli rihin. Hadithi ambayo ni nzuri na inahitajia tusikilize Imamu Ali alisema nini. Katika zama tunazoishi sisi, tunaishi ni zama za hisia, na ni makosa kwa wafuasi wa Ahlul Bait. La, Imamu Ali anasema kumwambia Kumail, watu katika ulimwengu wako sampuli tatu. Alimun rabbaniyun, kuna yule mtu ni mjuzi na anafanya mambo yake kwa utaratibu, kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa mutaallimun ala sabili najatin, na kuna mjuzi mwingine ambaye anafanya au anatafuta elimu kwa sababu ya kuongoka, Mwenyezi Mungu amuongoe. Wa hamajun ra'aun atba'u kulli naikin, lakini kuna mfano wa watu katika ulimwengu tunaoishi wenyewe wanakuwa ni kama kundi la nzi au wale wanaokula mizoga, na tuko watu wa sampuli hiyo. Hawa watu, na tunajua tabia ya nzi wale wanaokula mizoga au ndege wanaokula mizoga, kunguru wenyewe wanasikiliza mlio wa sehemu fulani, kunguru wao au kunguru wenzao wanapiga kelele gani, wanajua kuna mzoga, wanaenda kule. Sasa hivi ndo tumekuwa tunaishi maisha ya sampuli hii. Unasikia neno kwa fulani, unaenda kumwambia fulani. Basi vizuri ingekuwa ni neno zuri, ni maneno ambayo ni ya kuleta mgongano katika jamii. Unachukua neno baya unampelekea fulani, fulani na yeye anakuwa namna hiyo. Tunakuwa na silsila ya umbea. Badala tuwe na silsila ya qala Ali ibn Abi Talib, tunakuwa na silsila ya qala fulani an fulani. Na ni kwa makosa kumtoa aibu. Si maisha ambayo Imamu Ali ametufundisha. Imamu Ali aliweka sawa dola yake alipoingia pale Basra. Siku ya kwanza ametia mguu, ameswalisha. Watu wakasema nini? Wakasema leo tumeswali swala ya Mtume. Leo tumeswali ile swala ambayo Mtume alikuwa anatuswalisha Madina. Leo tumeswali swala namna ile. Ilifikia mpaka ile adabu ya Imamu Ali, hakutumia mabavu yoyote. Anakaa kwenye kiti, watu wameleta mali zao. Imamu Ali anawaambia kila mtu achukue ule uhitaji anaotaka. Kila mtu anachukua kile anachokitaka. Imamu Ali amekaa, ameegemea fimbo yake, kila mtu anachukua kile anachokitaka. Ile akhlaq na mwenendo wa Imamu Ali alayhi salam ndio ilifanya watu wakawa namna hii. Imam Jafar Sadiq alayhi salam, zaidi ya wanafunzi 4000 walikuwa wanakaa mbele yake. Kila mwanafunzi mpaka huko Misri, Afrika, kila mwanafunzi akipita kwenye kichochoro unasikia anasema an Jafar Sadiq alayhi salam, nimepokea kutoka kwa Imam Jafar Sadiq. Watu wanamfuata Imam Jafar baada ya kumaliza masomo yao, wanawaambia ewe mjukuu wa Mtume Muhammad, tunaomba utuhusie huko tunakokwenda. Imam Jafar anawaambiaje? Anawaambia fanyeni kila kitu kizuri kiasi ukitembea sehemu yoyote ile watu wanakunyoshea vidole, wanasema yule ni mfuasi wa Imam Jafar Sadiq. Lakini leo tukitembea mijini sehemu yoyote tunanyoshewa mikono na tunasemwa kwa kitu ambacho si kizuri, kitu ambacho ni kibaya. Sisi tunakusanywa na tabia ya Imam Hussein, tunakusanywa na tabia ya Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo tusiwe kama wale ndege wanatoka sehemu moja kufata mzoga, wanaondoka sehemu moja kwenda nyingine. La, tukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu tukimwambia ya muhsinun qad ataka almusi, ewe muhsin, ewe mwema, umejiliwa na muovu. Sio unakuwa mnafiki mbele ya Mwenyezi Mungu. Baada tu ya kutoka kwenye ile ya muhsin qad ataka almusi, ukishatoka nje ya msikiti, wewe ndo mtu wa kwanza kutambaza ile isaatun ala nas, unasambaza ule uovu na aibu za watu. Sivyo hivyo Mwenyezi Mungu alitufundisha. Maulama wetu wa mambo ya nafsi wanatuambia ya kwamba dawa kubwa mno ya kumtoa mwanadamu kwenda katika tabia ambaye ni nzuri na kumfanya awe ni kitu kizuri, basi ni kumrudia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiweka aya hii ni kitu cha kuendelea. Hakusema inna Allaha wa malaikatahu sallu ala nabi, la, Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Allahumma salli. Siku zote tujiweke katika maisha ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Sheikh Maulidi Ijumaa iliyopita alisisitiza na huwa anasisitiza, na tukipata fursa tunasisitizana. Qur'ani nzima imekuja ina majina mengi, na miongoni mwa majina ya Qur'ani inaitwa adh-dhikr. Mwanadamu ni wa kusahau na wa kubadilika kila siku. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaipa Qur'ani adh-dhikr. Sio kwamba wewe hujui unayoyafanya, la. Mwenyezi Mungu anakukumbusha kupitia Qur'ani yale mambo yote unayoyafanya. Adh-dhikr. Nunua tasbih yako ya 700 ya shingapi kila saa. Sio aibu mfuasi wa Ahlul Bait Muislamu Kutembea na tasbihi yako kila siku, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Mwenyezi Mungu asiwe rafiki yako kwenye salatul jamaa, la. Mwenyezi Mungu ni rafiki yako sehemu yoyote utakayokwenda. Ndo Mtume siku moja kwenye maisha yake ya mwisho aliwaambia maswahaba zake ya kwamba man qala subhanallah, yoyote atakayesema subhanallah, ni maneno ambayo herufi zake zinahesabika. Mtume akawaambia gharasallahu lahu shajaratan fil janna, Mwenyezi Mungu atamuoteshea mti peponi. Swahaba mmoja akasimama akawaambia, ya Rasulullah, inna ashjarana fil jannatin lakathiratun, kwa hakika peponi kutakuwa na miti, kutakuwa na misitu huko peponi. Mtume akainama chini, akanyanyuka, akamwambia, kuweni makini mno, msitume cheche za moto zikaunguza yale mapori yenu ya miti. Na kila mwanadamu akifanya kosa, akifanya zuri, sekunde hazijaisha ameshasema kitu ambacho kinafuta ule uzuri wake. Kwa hivyo tuwe makini tunapotenda wema, tusilete cheche na moto wa kufuta kile kitu ambacho tumekifanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala aliyin amiril mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Hasan al-Mujtaba al-Mazlum al-Masmum.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Hussein ash-Shahid بكربلاء عليه أفضل الصلاة والسلام.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على أئمة المسلمين علي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد الجواد وعلي الهادي والحسن العسكري ومحمد القائم المهدي أجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إن الله كان.